Kwa wenzao, lakini pia tunajifunza kwa makosa, tusirudie makosa. Mimi nimejifunza kwenye ziara yangu, lakini kwenu nyie nimejifunza hivi, ni kwamba mlichelewa kulima. Ile mvua ilipokuja tu mkasubiria mvua kubwa ije, kumbe mlikuwa mnachelewa. Lakini nimejifunza pia mbegu mnayotumia sio nyie, mnatumia mbegu ya kienyeji ambayo inataka muda mrefu na mvua nyingi. Naambiwa kwamba hailiwi na ndege, lakini nikageuka pembeni nikaona mtu kapanda mbegu ya kisasa na yenyewe haikuliwa na ndege, si ndio? Silikuweko pale, haikuliwa na ndege. Tubadilike. Tumefanya hii ziara makusudi kabla ya kuvuna ili tujifunze, maana mkivuna hatujui aliyelima, hatujui ambaye hakulima. Lakini tumepita sasa hivi, kila mtu amejionea kwa macho yake. Tumeona waliokubali wamelima hawana shida, wale ambao waliona kwamba wengine wapo wanasema ngoja tumkomoe, tutalima mahindi tuone atatufanya nini. Wewe utaona njaa itakufanya nini, mimi nitakufanya nini? Utaona mwenyewe. Uwe umelima heka 10, 20, 40 za mahindi imekula kwako, lakini aliyelima mtama hata kama ni nusu heka atavuna. Lakini niliwaambia wazi kwamba mwaka huu tumeambiwa kwamba mvua zitakuwa chache, lakini pia zitakuja kwa muda mfupi. Kwa hiyo tulime, mvua ikianza tu tupande, na tupande nini? Mazao yanayostahimili ukame. Nikasisitiza mtama heka 2 kila mtu alime, lakini kuna sugu karibia 50% hamkulima, bado serikali haina shamba. Kwa hiyo nyie mtafute namna ya kuandaa chakula, nunueni vyakula wenzenu wakivuna muweke. Lakini bado wale wafugaji wenzangu nawaambiaje? Sasa hivi mifugo yetu ina nguvu, bei ikiwa nzuri tupunguze mifugo. Kama mwaka jana ilikufa na mwaka huu ujao itakufa. Punguza mifugo, ubaki nayo michache. Hiyo hela ya mifugo naenda kanunue chakula kwa bei nzuri, weka ndani. Lakini mwaka ujao tujifunze, kila mtu aandae shamba lake mapema, na mbegu mtafutie mbegu nzuri. Wataalamu mko hapa, mtafutie hawa watu mbegu nzuri, muwaelekeze zinapatikana wapi, muwasiliane na wataalamu wenzenu wa kata zingine, wao wanapata wapi zile mbegu. Mkishapata hizo mbegu mtatoka, kwa sababu mtama nao ni kama ilivyo pamba, ni dhahabu. Nyie ni mashahidi, si unatafutwa humu? Si unatafutwa? Nimesikia watu wanakuja kwa ng'ombe, wanakuja na ng'ombe, wanasema chukua hawa ng'ombe nipe mtama. Na mtama hauharibiki, unaweza ukakaa nao hata miaka 5. Limeni mtama, mna maeneo ya kutosha, mna mbuga za kutosha, mlime. Kwani hamtaki kulima? Wasukuma sio wavivu, wala Msukuma sio mtu wa kumwambia kwamba nenda kalime. Sasa kama tulikosea tunajifunza, lakini nafikiri kila mtu amejifunza. Hata mimi nimejifunza, na nyie pia mfanye nini? Tujifunze. Kama huko nyuma tulitegemea njaa ikija tunaletewa chakula, mimi bado sijaambiwa shamba la serikali liko wapi. Kwa hiyo nina mategemeo kwamba hakuna chakula cha serikali tena. Haya tunayaandaa kwa ajili ya mwakani, lakini pia kwa mwaka huu wale ambao mmelima mtunze chakula, tunzeni hicho chakula mlicho nacho. Kuna madalali wanapita wa mtama, msiuze chakula, wenzenu wana njaa kuliko nyie, wana njaa kubwa. Nyie si mnanunua debe 20,000 25,000, wenzenu 35 wananunua. Kwa hiyo mtauza kwa hiyo pesa, wewe utalinunua 40,000. Si mnaijua Kishapu? Ikifika mwezi wa 10 hapa, wa 11 utanunua 40,000. Mtunze chakula hicho mlichopata. Mimi nategemea mwakani kila mtu atalima. Naambiwa wengine mlishindwa kulima kwa sababu mlikosa maeneo na ng'ombe walikuwa wamechoka. Mjiandae mapema. Kuna matrekta mkodi yaje yalime. Ukishalima, mbona mvua ikinyesha unaenda unapanda tu? Kwa sababu tuna uhakika wakati wa kuandaa shamba huku huwa hakuna magugu mengi. Muandae mashamba mapema, msisubiri mvua.
Mimi nategemea tumejifunza, wote tumejifunza. Pia tumejifunza tusibague chakula, tusichague chakula. Zamani tulikuwa tunakula nini? Si mtama. Tulikuwa tunakula mtama. Sasa hivi kwa nini tusile mtama? Tunataka mahindi yako wapi? Wewe unalima heka 10 unapata madebe 2. Faida iko wapi? Kama unataka mahindi, wewe lima huo mtama, ukiwa mwingi utauza, utaenda kununua nini? Mahindi. Kuliko huna mahindi, mtama huna. Niliongea sana na leo nimerudia. Hata wale wagumu sasa mtakuwa mmeelewa. Kwa sababu sasa hivi sijui kama una ndugu yako atakayekupa chakula cha kuponyesha watoto wako. Sijui, maana njaa huwa ndio inaleta ubaya. Nani yuko tayari kumpa mwenzake chakula? Mwenzako unamuona analima mtama, wewe unalima mahindi, kumkomoa DC, umejikomoa mwenyewe. Mwenyekiti, wananchi wako nafikiri wamenisikia, wamenielewa. Lakini pia kwenye ziara hii nilikuwa na hawa wataalamu. Tunajifunza kitu, tunarudi kukaa. Tunarudi kukaa tujiulize, kwa nini mwaka wa kwanza njaa Kishapu tunaiangalia, mwaka wa pili njaa Kishapu tunaiangalia, mwaka wa tatu njaa Kishapu tunaiangalia. Ni nani anakosea? Ni nyie wananchi au ni sisi wataalamu? Au ni sisi viongozi tunakosea? Haiwezekani. Haiwezekani wewe ulime mahindi mwaka wa kwanza yamekauka, tunakuangalia tu. Mwaka wa pili yamekauka, tunakuangalia tu. Mwaka wa tatu yamekauka, tunakuangalia tu. Tunakuja na suluhu. Nini kifanyike? Lakini pia mheshimiwa diwani wenu amesemaje? Hayo majina ya wale ambao hawakulima mtama tunayahitaji ili tujue ni kwa nini hawakulima mtama. Lakini jambo la mwisho, ndugu zangu, msisumbue hawa viongozi wenu, nao ni binadamu kama nyie. Nyie hamtaki kulima, mnasubiri njaa ikija, hodi diwani, nifanyeje watoto? Yeye amelima na nini? Wewe kwa nini usilime? Mimi kwangu kwa DC nilisema nsione mtu, maana sina shamba, na kweli hamkuji. Sina shamba, mlime. Mnasubiria watu wachache wanalima, nyie wengine mnabaki tu mmekaa. Mnasema ilishindikana, ilishindikana nini? Sisi ni binadamu, tuna kizamani na za kidogo. Mchanganye. Lima ya kizamani lakini lima na ya kisasa. Kama una heka zako labda 6, 3 unaweka za kisasa, 3 za kizamani, sio? Ili unalinganisha kwamba mwakani nifanye nini. Kwa sababu hizi za kizamani hizi nazo ni zinavumilia, kuna mambo yake zinavumilia, lakini mazao ni kidogo. Ila hizi za kisasa nimeona zinavumilia zaidi. Pamoja na ndege wengi waliokuwa Kishapu na walikuwa huko huko Mwadui Ruhumbo. Mbona mazao tumeyaona jamani? Mazao si tumeyaona? Tumeona tu ya kawaida kama haya ya mtama mwekundu. Tena yameiva vizuri, yanapendeza sana tu. Kama kuna watu wameenda kule, ukienda utajifunza kitu. Unajifunza kitu kabisa. Na unaona hawa kweli hawa wamepumua. Lakini ukija kwenu hivi, kwa kweli na hapa napo tumejifunza kitu. Njaa bado ipo. Wale wazee wangu akina Maria siku ile nimewatembelea, hali ni bado. Hali ni bado.